Manufacturing facility ambayo itatusaidia na fingerlings milioni 7 kila miezi 3, tuweze kufanya restocking ya Lake Victoria na tusaidie wakulima, fish farmers, wakuwe na fingerlings ili tuongeze mapato yetu kwa mambo ya samaki katika kaunti hii na katika taifa letu la Kenya. Leo mimi nimefika hapa for another facility pale kwa port. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ambayo itasaidia wavuvi wetu wasipate ajali kule baharini, na wakipata ajali waweze kusaidiwa with a rescue center that today we have commenced the construction here in Kisumu, so that our fishermen, so that the people using Lake Victoria have a facility for rescue and we can avoid the accidents that are going on in our lake. 5,000 people who die in the lake every year, we are going to reduce to make sure that our young people who go to do fishing, they are safe and they can fish for us and we can enhance our food security, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Nyinyi vijana mnanisikia? Leo, this morning, tumeleta mradi hapa ya bilioni 3.5 ya kuimprove facilities ya Lake Victoria, facilities ya transport, facility ya communication and a rescue center both in Busia, in Siaya, in Kisumu, in Homa Bay and in Migori. We are going to build 5 rescue centers so that we make sure that Lake Victoria is a safe place for our fishermen and a safe place for those who use lake transport in Lake Victoria. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja maneno ya kilimo. Nyinyi mnajua ya kwamba food security ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Leo tumekuja kuanzisha kiwanda hapa Kibos, a milling plant for our rice farmers, kwa sababu kwa wakati huu wakulima wetu wengine wanapeleka padi yao mpaka wanauzia watu wa Uganda na watu wa dunia ingine, na wanalipwa pesa kidogo sana, wanalipwa 35 shillings per kilo. Lakini leo tumeanzisha kiwanda hapa na Lake Basin Development Authority. Sasa tutakuwa na kiwanda ambaye itaongeza viwanda ambazo ziko hapa Lake Basin, viwanda ziwe 5. Na sasa wakulima wetu karibu wakulima 6,000 sasa wako na kiwanda mahali watapanga mambo yao ya rice milling, ndio tuwache kuagiza mchele kutoka nje, tutumie wakulima wetu watuzalishie mchele, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Jamani, watu wa Kisumu, tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa maneno ya stima. Kwa sababu mnajua bado tuko na wananchi wengi hawana stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nimekuja kuwaambia hivi watu wa Kisumu, ile program ya last mile ilikuwa imekwama, sasa tumeikwamua. 12 wengine kwa huduma ya stima. Nyinyi mnanielewa? Kisumu Dala, mnanielewa? Jambo la nne, mimi nimekuja hii Kisumu ni program yetu ambayo itapatia hawa vijana ajira, program ya affordable housing ambayo iko hapa. Leo mimi naenda kuanzisha program ya Lumumba hapo. Tunajenga nyumba 2,300 hapa Lumumba.
Hii Kisumu yote, Kisumu County, tunajenga nyumba 10,000 Kisumu County. Nyumba 2,300 naenda kuanzisha leo, alafu itafuata hiyo ingine, ifuate hiyo ingine. Na mimi nataka nyinyi vijana wa Kisumu, hiyo kazi ambayo iko pale, tunahitaji vijana karibu 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Mko tayari? Tunahitaji architect, tunahitaji surveyor, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji electrician, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji steel fixer, tunahitaji transporter, tunahitaji mtu ya kufanya accounts, ya kuhesabu pesa ya kulipa watu. Tunahitaji watu wengi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari jameni? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Jambo la nne, la tano, mimi nimekuja hapa Kisumu ni maneno ya masoko. Mimi nilikubaliana na mama mboga ya kwamba wao pia watafanya kazi mahali kuna heshima, maji, stima na usafi. Niwatangazie watu wa Kisumu, tuna wakulima wetu wapate mahali ya kupeleka bidhaa zao wauze, na wale traders wapate mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Na hiyo masoko itakuwa na cold room, itakuwa na storage, itakuwa na mahali ya kusaidia kwa value addition, ndio tuongeze mapato ya wakulima na tuongeze mapato ya wafanyibiashara. Kisumu, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Vile vile mimi leo naenda kuanzisha hospitali kubwa ambayo tumewajengea watu wa Kisumu. Hiyo hospitali tumejenga na karibu milioni 800 na nimekamilisha hivi juzi. Leo naenda kuifungua rasmi, na itakuwa ni hospitali itasaidia watu wa Kisumu na watu wa Kenya. Tunaelewana watu wa Kisumu? Mimi nawauliza, hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Hapana, hapana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Sasa watu wa Kondele, sawa sawa. Si mimi nilikuja hapa, si mnajua vile mlinifanya? Eh? Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii? Hapana, hapana, hapana. So mimi nawauliza. Sasa mimi nawauliza watu wa Kondele. Sasa tumekubaliana. Si namna hiyo? Nataka mnisikize kwa makini. Nataka mnisikize kwa makini. Sasa sikizeni. Mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, AKA Baba, tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja.